Yesu asifiwe sana. Mimi nataka tabasamu. Yesu asifiwe. Au mmeachwa? Wangapi wako kwenye mahusiano? Kuwa huru, uko uweponi mwa Bwana, wala usiogope chochote. Una boyfriend, una girlfriend au uko kwenye hatua ya uchumba labda, nyosha mkono tuone. Nyinyi wengine kweli kweli kweli. Amina. Ambao hawako kwenye mahusiano? Ambao wako kwenye hatua ya uchumba, yani tayari imeshakuwa official, bado tu ndoa. Wapo? Hamna. It's complicated. Yani hujielewi mimi niko au siko. Yani hapa you're confused. Hebu nyosha mkono nione. Wawili. Ninyi wengine mko vizuri kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, tumefurahi kuwaona sana marafiki zangu singles, mimi nawapenda sana. Nikiwaona moyo wangu wago unajawa na furaha sana. Ila sitamani sasa muende katika njia ambayo sio. Amina. Yes, marafiki zangu. Ndio maana huwa nawaletea leo, unashangaa mtumishi, njoo basi useme nao neno. Ndio maana huwa nawaletea ili aje awanyooshe vizuri kabisa. Sawa singles. Amen. Siku ya leo Baba ametaka tukuombee maombi ya kibali. Umpigie makofi. Unahitaji kibali, unahitaji kibali. Unajua wengine ndio maana hamko kwenye mahusiano hapa, inawezekana kwa sababu hamna kibali. Heri yako uliitikia amina. Mwingine anaona mimi kibali bora nacho. Unaweza ukawa mzuri lakini hauna kibali. Yaani una shape nzuri kabisa na sura unayo lakini huna kibali. Na shape yako nzuri unatembea nayo, unaenda ofisini unakosa kazi. Unashangaa yule ambaye unaona mbona huyu sura yake haieleweki lakini ameolewa. Si mnajiulizaga hayo maswali? Mnawakaguaga, mnaona sasa huyu mbona hata haingii kwangu hata robo, lakini ameolewa. Kwa hiyo inawezekana kabisa changamoto ni kibali. Kwa hiyo na siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya maombi ya kibali kwa singles. Ndio mwongozo ambao Mungu ametupa siku ya leo. Lakini kabla ya kuingia kuomba haya maombi, tutakupa mbili tatu, mawili matatu uweze kuelewa kile unachoenda kuombea ni kitu gani. Amen. Uko kwenye, wewe ni single, hayo ni majira. Ni season. Na ni majira ambayo umetoka kwenye majira fulani labda ya utoto, ukasoma shule, hayo yote ni majira. Katika kila jambo kuna majira yake, ndivyo neno linavyosema, na kusudi juu ya hayo majira. Kwa ulipo kusudi, kwa nini wewe ni single sasa hivi? Kwa tunasema hayo ni majira. Kabla ya kuingia kwenye ndoa lazima upite hapa. Sasa katika kila majira ni lazima uwe na nguvu ya ziada kuweza kupenya. Unahitaji nguvu ya ziada ili uweze kupenya na kwenda kwenye sehemu ambayo Mungu anataka uwepo. Hii nguvu ya kupenya hii tunaita kibali. Bila kuwa na hii nguvu ya kupenya, unaweza usifike sehemu ambayo Mungu anataka ufike kwa wakati. Kwa unaposema kibali, maana yake ni kukubalika. Unakubalika kwenye sehemu ambayo Mungu anataka uwe. Kama kuna watu Mungu anataka ukutane nao wakukubali. Kwa sababu shetani kitu anachofanya kwa watu ni kuiba kibali. Inawezekana kabisa Mungu alitaka wewe uwe na mtu fulani, uambatane na mtu fulani, sio sizungumzii mambo ya ndoa. Labda kuna mtu, wewe ni msichana, wewe ni Ana, kuna mtu unatakiwa kukutana naye anaitwa Debora, ambaye yeye kwa pamoja mkienda pamoja kuna sehemu ambayo mnatakiwa muende kwenye haya majira ya usingo. Lakini shetani anachofanya anaweza kaondoa kibali chako kwa Debora, aanze kukuchukia ghafla. Anafanya hivyo kwa nini? Anajua mkikutana kuna kusudi la Mungu linatimia. Kwa hiyo atawinda kibali. Anajikuta tu mtu anaanza kumchukia mtu ghafla. Na ni mtu ambaye Mungu amemweka makusudi kwenye njia yake ili aweze kumsaidia aweze kufika anakotakiwa kwenda.
Lakini huyu mtu anaanza kumchukia yule mtu bila sababu ya msingi. Kwa anajikuta anakosa kibali mbele zake. Akimwona anasikia tu kuchukia. Kwa tunaposema kibali, kibali ni jambo la kiroho. Kabla akijadhihirika mwilini uweze kukubaliwa na watu, kinatakiwa kidhihirike kwanza rohoni. Kwa jambo lolote la kiroho tunajua ni la rohoni. Aidha ni Mungu aliye hai au shetani ndiye muasisi au ndiye anayehusika hapo. Kwa tunapozungumzia kwa habari ya kibali, maana Mungu aliye hai anatakiwa ahusike hapo. Kwa ni jambo la rohoni kabla halijaja mwilini, na unahitaji kibali ili uweze kupenya. Uko kwenye majira ya singleness, inawezekana Mungu amekuita ufanye kazi. Ili uweze kufanya ile kazi lazima ukubalike. Kwanza ili uweze kuipata ile kazi lazima uwe na kibali. Kwa sababu inawezekana kabisa Mungu amekukusudia upate kazi fulani mahali fulani, labda TRA au benki au sehemu yoyote ile, na ukaenda pale ukakosa hiyo kazi kwa sababu hauna kibali. Lakini ni sehemu ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo katika maisha yako, katika kutembea kwako, unahitaji kuwa na kibali ili uweze kupenya, ili uweze kupita na kufikia sehemu ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo tunaposema kibali maana yake nini? Kibali maana yake ni kukubalika. Nimekwambia nikifanya summary nitasema mtu mwenye kibali ni mtu anayekubalika. Kwa hiyo huyu mtu anapata kipaumbele dhidi ya watu wengine au anapata upendeleo maalum. Mwisho kuona mtu yuko kawaida tu lakini anakubalika. Hajafanya kitu chochote extra. Ala useme labda utamwangalia kwa namna ya kidunia dunia, labda amesoma au yuko kwa namna fulani, lakini unashangaa anapenya, yani watu wanampenda, anakubalika. Kwa mtu mwenye kibali ni mtu ambaye anapewa kipaumbele au anapewa nafasi maalum mbele za watu. Anakubalika huyu tunasema. Anapewa kipaumbele. Mfano Daniel kwenye Biblia, Daniel, tusomee Daniel 1:9. Ukisoma Daniel 1 yote utaelewa vizuri la zaidi, lakini nataka uone Daniel 1:9. Daniel 1:9, anzia hapo mstari wa 9.
Tasoma. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na
Mungu, twende pole pole. Mungu
alimjalia Danieli kupata kibali
alimjalia Daniel kupata kibali
na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Alipata nafasi ya upendeleo dhidi ya watu wengine wote waliokuwa pale kama watumwa. Kumbuka Daniel alikuwa pale kama mtumwa, mtumwa aliyetoka Israel akaenda pale, lakini yeye alipata kibali, manake alipata nafasi ya upendeleo dhidi ya watu wengine wote. Na hii imetoka wapi? Neno linatuambia Mungu alimpa kibali. Ehe, nini kikatokea hapo? Baada ya hapo, hebu endelea mbele kidogo.
Mstari wa 10. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
You can imagine wako sehemu kwenye society, labda shule, na tunaotolea mfano wa shule au chuo, wanatakiwa kula chakula cha aina fulani kwa sababu mfalme ameagiza hawa watu wale wali na maharage. Lakini Daniel anasema no, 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 siwezi kula wali na maharage, siwezi kunajis nafsi yangu, mimi nina chakula changu nataka nile. Sasa anaenda kwenye mkuu wa matoashi ambaye yeye ndo anawaangalia hao wafungwa wote, anawaambia mimi hiki chakula ambacho mfalme amesema tule sikitaki. Na mfalme anafanya, huyo mkuu wa matoashi anafanyaje? Mrudie hapo upate kuelewa vizuri.
Mstari wa 10. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Akamwambia Daniel, namuogopa bwana wangu mfalme. Aliyewaagizia mle wali na maharage.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumwa wako muda wa siku 10, na utupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme.
Ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo,
Akawasikiliza. Unaona, mwisho wa siku hakumwogopa hata mfalme, alisikiliza. Maanake kuna kibali kimetangulia mbele. Kibali kinakutangulia mbele kufanya mambo yasiyowezekana. Unapenya. Unapata upenyo sehemu ambazo hata ni ngumu. Kibali kinakupa kupenya. Kuna watu wao wanatembea na kibali hata mashuleni huko. Unashangaa shuleni watu mnakuwa mruhusiwi kutoka nje, lakini yeye anaruhusiwa. Simeshakutana na vitu kama hizo, unabakia tu yaani kuna upendeleo. Ni kibali. Hicho ni kibali. Amepata kibali maalum, amepata nafasi ya upendeleo, anatembea na kibali. Au unashangaa shuleni mnakataliwa kuja na vitu, sijui biskuti, sijui Blue Band. Lakini huyu mtu mmoja huyu, yeye huwaga anabeba na hakuna mnayemfanya kitu chochote. Yaani hata mwalimu, hata nani akimwangalia, mtumishi huwa ananisimulia kuna rafiki yake mmoja huwaga yeye mpaka alikuwa anaitwa wakati wanasoma shule, anaitwa kwa mkuu wa shule, anaenda kulala huko, au huko anabaki tu analalamika, wanabaki wanaguna guna tu. Jamani huyu anapendelewa. Ndio tunaita kibali, hicho ni kibali. Na ukiangalia sio kwamba ni mtu ambaye labda amefanya vitu vikubwa au labda yuko kwa namna fulani au labda ana akili sana darasani, lakini kibali kimetangulia mbele. Kwa hiyo kibali kinakutengenezea njia. Amen. Kibali kinaenda kuvuta vitu ambavyo vinatakiwa viwe kwenye barabara yako, iwe ni kazi, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni wateja kwa wale wafanya biashara. Kibali ndio kinachotangulia, na hicho ndio kitavuta watu walio sahihi kwenye maisha yako. Amen. Daniel 2:48. Hakuishia hapo. Daniel alikubaliwa, mwisho wa siku alikubaliwa, akapewa, akala iko chakula alichomuomba mkuu wa matoashi yale, hicho kinaitwa kibali. Lakini inawezekana mwingine angeenda angekataliwa, angefukuzwa kabisa. Mfalme ameshasema hairuhusiwi, akatolewa kabisa. Lakini kibali kilitangulia kikafanya njia kwa Daniel. Lakini tunaona tena ukisoma Daniel 2:48 mbele za mfalme.
Tasoma. Basi mfalme akamtukuza Danieli,
Mfalme akamtukuza Daniel,
akampa zawadi kubwa nyingi sana,
akampa zawadi kubwa nyingi sana,
akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli,
akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli
na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli.
na kuwa liwali mkuu. You can imagine mtumwa ameenda pale kama mtumwa, lakini kibali kimempa ajulikane mpaka kwa mfalme na akapewa nafasi ya juu sana. Nakumbuka alikuwa ni mgeni huyu, alikuwa ni mgeni alafu ni mtumwa, yaani ametoka taifa lingine alafu yuko kama mtumwa, lakini bado mfalme amemuona akampa nafasi ya juu kabisa, wengine wote wawe chini yake. Hicho ni kibali. Hicho ni kibali. Na tumesoma pale kimetokea kwa Mungu. Lakini kibali tukidefine kwa namna nyingine ni kupokea faida za rohoni na mwilini. Unapokea faida za mwilini na rohoni ambazo usingeweza kuzipokea kwa nguvu wala uweza wako wala utendaji wako wala elimu yako wala kitu chako, kitu kingine chochote kile cha mwilini. Yaani unapata faida za rohoni na mwilini ambazo haupati faida hizi kwa sababu umesoma sana, au kwa sababu wewe ni mrembo sana, au kwa sababu unafanya kazi kwa bidii, lakini unapata hizo faida. Hizo faida haziji kwa sababu ya matendo yako. Kibali kinaondoa hayo yote. Yaani kibali akiangalia, kikuangalii wewe kwamba umesoma au hujasoma. Kibali kikiwa na wewe kinakutangulia kwa sehemu ambazo wala hukutakiwa kupenya, unapenya. Unashangaa, huyu hajasoma lakini ni amepewa umeneja. Umeshawahi kusikia hiyo? Huyu ameishia darasa la 7 lakini amepewa umeneja. Watu mnakuja mnalalamika hapa, yani hii ofisi wanapendelea. Mimi nina degree, nina bachelor ya kwanza, lakini mtu ambaye ana diploma au certificate amepewa nafasi ya juu zaidi yako na wewe umesoma. Maana yake kuna kibali hapa kinatembea. Kuna nafasi ya upendeleo huyu mtu anaenda nayo, kimemtangulia mbele. Lakini pia kibali ni kupokelewa na Mungu, lakini na wanadamu pia. Sio Mungu tu, na wanadamu pia. Na ili uweze kupokelewa lazima kwanza Mungu akupokee. Kibali huwa kinaanzia kwa Mungu.
Ndio maana tunasema ni jambo la rohoni, alafu kinakuja kwa wanadamu. Kwa unapokelewa na watu, watu wanakupokea. Kuna watu tu wanapokelewa, wanatembea na kibali. Hata sehemu ambayo inawezekana hata hujawahi kufika, unashangaa tu ukifika unapokelewa tofauti na watu wengine. Maanake kuna kibali kimetangulia mbele yako. Kibali kinakupa upenyo, nimekuambia, kinakupa kupenya. Unashangaa unaenda hata polisi hata wapi, unakubalika tu. Yaani wanakupokea. Kiasi kwamba ukianza kuwasimulia watu wengine, jamani polisi mimi wamemfanyia hiki na hiki, wanashangaa. Imekuwaje kwaje? Tupata ajali juzi. Wangapi mmesikia hilo? Kwa wale wageni ambao hamjasikia, tulipata ajali wakati tunakuja Dodoma, tumepata ajali Igunga na gari yetu ikaharibika vibaya, lakini tuko hapa. Si mmetuona? Kwani mnajua kama tulipata ajali? Yes. Yeah, kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba tulipata kibali sana mbele ya wale polisi. Kiasi kwamba mpaka siku tunaondoka siku ya Jumatano wanatupigia, mmefika wapi? Si utashangaa hiyo polisi? Piga makofi kwa Yesu. Polisi akupigie kabisa simu akuulize umefika wapi. Kweli labda kama ni mume wako au ni mke wako au ni ndugu yako. Lakini wale watu sisi hatuwajui, ndio tumekutana nao tulipopata ajali. Na wametusaidia kuanzia siku ya kwanza. Mizigo yetu ilikuwa ni mingi sana, hizi kamera zote mnazoziona zilikuwa kwenye ile gari pamoja na mizigo yetu. Kwa hiyo gari ilikuwa imesheheni mizigo. Lakini wao ndio walikuwa wa kwanza wanatuambia, hii mizigo hamwezi kwenda nayo guest, hamwezi kwenda nayo lodge kwa sababu watawaibia. Lakini mimi ninatoa ofisi yangu. Huyo ni mkuu wa kituo. Natoa ofisi yangu, nitafungia hii mizigo ili yeyote yule asiingie na kuchukua hiyo mizigo. Kuna kibali kimetangulia mbele. Amen. Kwa unapozungumza kwa habari ya kibali ndio hivyo. Alafu niwaambie kitu moja, niwanong'oneze kitu. Pale wakati tuko Igunga, rais alikuwa yuko Igunga. Kwa hiyo hoteli zote zimejaa. Mpaka wale wenye polisi walikuwa wanatuambia, rais yuko Igunga. Sijui kama mtapata hoteli, saa hizi zimejaa zote nzuri ambazo mnaweza kukaa. Lakini tutawasaidia kuwashauri na kuwapeleka. Huwezi kuamini, polisi walienda na sisi kwenye kutafuta sehemu za kulala. Tumepanda kwenye gari yao. Alafu ukifika pale, unajua polisi gwanda ni gwanda. Tulikuwa tunawaambia mtumishi, yaani ukifika pale polisi Yesu ndo anaanza kushuka, anaingia kwenye lodge, alafu yuko kwa nyuma. Kwa hiyo unaona kama uko na mbabe fulani yani. Yaani hapo wakisema hawana room hawana ukweli, kwa sababu wameona gwanda. Na unashangaa kaingia mle ndani, kulikuwa na mbaba mtu mzima tu akasimama chap. Alafu sasa sisi tuko huko nyuma, yani kama vile yani sisi ndio yuko mbele hapo yani. You can imagine. Hiyo inaitwa favor. Sababu sio kitu cha kawaida. Yaani kibali kinakupa kupita sehemu ambazo sio za kawaida. Kwenye mazingira ambayo ni magumu, kwenye mazingira ambayo watu wengine hawapiti kwa urahisi. Yaani sio kila mtu anaweza kupita kwa urahisi, lakini kibali kinapotangulia mbele yako, maana yake kinaenda kinapangua pangua, kinatengeneza njia. Amen. Ndio maana kila mtu anahitaji kuwa na kibali, na ndio maana Mungu ameachilia maombi siku ya leo. Unahitaji kibali. Inawezekana mtu ambaye Mungu amemkusudia kwako saa hizi hataki hata kukusikia. Nazungumzia mtu ambaye amekusudiwa kuingia naye kwenye ndoa, saa hizi hataki hata kukusikia. Dada, mbona unacheka? Hataki kukusikia? Imekutokea? Shetani ndivyo anavyofanya kazi. Na ndio maana mnasikia mara nyingi huwa tunaombea kibali, kuondoa roho ya kukataliwa, ili ukutane na watu sahihi Mungu aliyokusudia nao, including your husband or your wife, yule ambaye ametoka kwa Bwana. Lazima uingie na kibali. Kama una kibali utamkosa huyo mtu, hata kukataa. Shetani anakuwekea ndani mwako kukataliwa. Kwa hiyo akikuangalia anaona Lakini ndio wewe haswa. Yaani ndio wewe wa mpango wa Mungu. Lakini sababu hauna kibali anakukataa. Kwa ni jambo la msingi sana kuomba kwa ajili ya kibali. Hata wake, kama kuna wake wanasikiliza, unaweza ukaingia kwenye ndoa mume wako akakuchukia kabisa.
Maana kuna kibali kimekosekana. Akikuangalia wewe anakuona ni kitu cha ajabu. Kuna wengine wanasemaga mimi nikimwangalia namuona kama mama yangu, namuona kama uso wake una makunyanzi. Lakini mtu mwingine akimwangalia anaona tu mbona soft. Yeye mwenyewe akijiangalia kwenye kioo anaona mbona soft tu. Sasa sio swala la kukazana na ma product ya si product gani, product gani, product gani, upake lipstick. Yaani unapaka lipstick hiyo kwa namna ya nje, lakini kama kibali kimeondoka haionekani. Haionekani. Kuvaa kibali, kibali ndio kinatakiwa kiwe lipstick yako. Kibali ndio kinatakiwa kiwe eyeshadow yako. Kibali ndio kinatakiwa kiwe lotion yako. Sababu ndio kinachotangulia. Kama hamna kibali hata ufanyeje mwana wa Mungu. Hamjawahi kusikia watu wanasema yani mke wake jamani ni mzuri, mstaarabu, mrembo, ana shepu, lakini yule mwanaume hatulii. Anaenda kutafuta wanawake wengine huko. Angalia kibali chako kimesimamaje. Na kwa sababu umepata hili neno kabla hata ya kuingia kwenye ndoa, hakikisha kibali ni maombi yako ya mara kwa mara. Usiishie tu hapa leo wakati tunaomba. Hakikisha kibali chako kiko mahali pake, kwa sababu shetani hataacha kukujaribu. Kwa unajikuta ni mtu wa kukataliwa. Kazini unaenda unakataliwa. Watu hawakupokei, mpaka watu wa nyumbani kwako wanakukataa. Watu wa familia yako wanakukataa, ukoo wako wanakukataa. Ni issue ya kibali. Watu mnakuja pa mnalalamika, yani mimi nyumbani kwangu, nyumbani kwetu, ukoo wetu hawanisikilizi, familia yetu huwa hawanisikilizi, yani wananidharau. Check your favor. Kuna issue ya kibali hapo haipo. Mtu mwingine ni mdogo kabisa, lakini kwa sababu ana kibali ana sauti hata kwenye ukoo, hata kwenye familia, kwa sababu kibali kimemtangulia mbele yake. Haleluya. Kwa kibali kinakupa kupita sehemu ambazo hata hukustahili kupita. Kinafanya mambo ambayo hata hukustahili kuyapokea. Kinakupa kupita sehemu ambazo wengine umeshindwa kupita. Automatically. Nimekwambia iangalie kama umesoma au hujasoma. Yaani tu imeshatokea umekutana na mtu unasikia tu kumpenda. Si ndio? Unamsikia tu moyo wako umempenda. Kwa kibali ni issue ya rohoni. Haya yote alifanya ni Mungu. Kama Mungu amekusudia kukutana na watu fulani na uko vizuri na Mungu, anaweka ndani ya mioyo yao kukupenda. Maana mtu mwenye kibali unampenda tu. Yaani hata afanyeje unajisikia tu ndani mwako unampenda. Kwa kama ni mtu ambaye Mungu amekusudia uwe naye, mtajikuta wote mko ndani mwenu mnasikia kupendana. Napozungumzia kupendana sio kwenye mapenzi. Nazungumzia wale watu ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako, kwenye njia yako, kazini, kwenye biashara, sehemu mbalimbali tu, lakini hata pia mwenza wako. Amina. Kwa Mungu anaweka ndani yao kukupenda na ndani yako pia kuwapenda. Kama sisi kuna watu ambao Mungu alituambia kwamba nitawakutanisha na hawa watu kwa sababu ni watu ambao wanatakiwa wawe kwenye maisha yenu kwa sababu fulani fulani. Kuna vitu mnahitaji kutoka kwao na wao kuna vitu wanahitaji kutoka kwenu. Kwa hiyo lazima mkutane. Yaani sasa hapo ili mapenzi ya Mungu yatimizwe na kusudi la Mungu litimizwe, lazima mkutane. Yaani Mungu atafanya njia, ni lazima mtakutana na huyo mtu ambaye Mungu amemkusudia. Na tayari kweli ameshatukutanisha nao watu ambao kwa namna ya kawaida labda tusingeweza hata kukutana nao. Lakini Mungu mwenyewe kwa sababu anaachilia kibali, basi kibali kinatangulia. Mnashangaa mnakutana kwa namna ambayo hata nyinyi hamkupanga. Baada ya hapo Mungu anawaambia, kama sisi Mungu anatuambia nilikuwa nataka mkutane na huyu mtu kwa sababu fulani, kuna kitu anacho cha kwenu na kuna kitu kiko kwenu cha kwake. Kwa hakikisheni mnaomba kwa ajili ya mahusiano yenu. Na unashangaa tukikutana na hao watu kunakuwa na automatic love. Yani hali ya hewa inakuwa inabadilika, kila mtu anakuwa anasikia amani, anasikia raha, anasikia furaha. Wote tuko mimi na mtumishi labda na hao watu, yani kila mtu anasikia yani kwamba yuko comfortable na huyo mtu. Yani utafikiri mmejuana miaka na miaka, lakini ni Mungu anaachilia kibali, anaweka kitu ndani ya moyo Wa yule, anaweka kitu ndani ya moyo wako, mnajikuta kibali kinatangulia, alafu hiyo mioyo inakutana, kwa hiyo kunakuwa na upendo.
Kuna kitu kiko kwenu cha kwake. Kwa hakikisheni mnaomba kwa ajili ya mahusiano yenu.
Na kwenye mahusiano ndio hivyo hivyo, kwenye ndoa hivyo hivyo inatakiwa kuwa. Sasa bila kuwa na kibali hakuna namna unaweza kupita, hakuna namna unaweza kupenya, utahangaika sana sana. Na huyo mtu anaweza kawa kabisa ni divine partner wako ambaye Mungu amemkusudia, lakini saizi ameshakuacha, ameondoka. Lakini ni Mungu alimkusudia kwako, na ndio maana kuna umuhimu wa kuomba. Mwanzo 39:21, 22 na 23.
Tasoma.
Mwanzo 39:21, 22 na 23. Twende.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na Yusufu. You see, Yusufu alikuwa na kibali sana. Akafanyaje?
akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Yusufu amefungwa, ameingia gerezani, lakini Mungu anampa Yusufu kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akafanyaje?
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa
Akamnyanyua Yusufu awe juu ya kila mfungwa kwenye hilo gereza.
waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Yote yaliyofanyika pale yalifanyika na Yusufu, kupitia Yusufu.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu,
Wala mkuu wa gereza kuliangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu. Yaani hakuwa na doubt naye kwa namna yoyote ile. Alimwamini Yusufu, kila neno alilolisema alimwamini.
kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye.
Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye.
Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Kwa hiyo kibali lazima kianze na Mungu kwanza. Unaona, Bwana alikuwa pamoja naye. Baada ya Bwana kuwa pamoja naye akampa kibali. Alipompa kibali kikapita. Kibali kilitangulia mbele ya mkuu wa magereza, akampa kibali, yeye ndio awe mkuu wa wote mle ndani, na akamfanya kuwa kiongozi, kwamba anamwamini kila anachokifanya kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Amen. Yesu asifiwe sana. Yes. Warumi 9:16.
Tasoma. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye,
Anasema basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye,
wala wa yule apigaye mbio,
wala wa yule apigaye mbio,
bali wa yule arehemuye, yaani Mungu.
bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye. Kibali haukipati kwa uwezo wako, bali kwa uwezo wa Mungu. Ndio maana ya huu mstari. Kibali unakipata kwa uwezo wa Mungu, unatakiwa ukipate kutoka kwa Mungu. Nikisoma tafsiri ya kusoma kwa urahisi nasema huo huo mstari wa Warumi 9:16 inasema hivyo Mungu atamchagua yeyote anayeamua kumpa rehema pasipo kujali watu wanataka nini ama kwa jinsi gani wanapiga mbio. Yeye mwenyewe Mungu ndiye anayeachilia kibali kwa watu. Kwa hiyo anaposema si katika uwezo wa yule atakaye wala yule apigaye mbio, maanake anazungumzia kibali. Kibali kinatoka kwake Mungu mwenyewe. Amen. Faida za kibali. Ukiwa na kibali, kuna umbali kwenye maisha yako utafika kwa kibali tu. Yaani sio kwa kitu kingine chochote, ila kibali kimekufikisha pale. Ndio hapo mtu unashangaa huyu amefikaje fikaje hapa? Kuna watu mnawashangaa wamefikaje hapa? Mbona alikuwa tu ni mtu wa kawaida? Mbona alikuwa tu maisha yake ya chini? Mbona tu kusoma hajasoma? Lakini amefikaje fikaje kwenye hii level? Kibali kimetangulia mbele. Kwa kibali kinakupa kufika umbali ambao watu watashangaa, wewe mwenyewe utashangaa umefikaje fikaje huo umbali, lakini kwa sababu ulikuwa na kibali. Lakini kuna mazingira, faida nyingine, kuna mazingira utapita ambayo wewe mwenyewe utashangaa nimepitaje haya mazingira. Inawezekana ni mazingira magumu au mazingira ambayo hayapitiki kwa urahisi, lakini wewe ulipenya. Unajikuta unapenya tu, wala hujafanya chochote kwa nguvu zako wala uweza wako, lakini unajikuta unaenda tu. Yaani Sio kwamba wewe labda ni special uko namna gani, lakini unajikuta unaenda tu. Mimi naweza nikatoa mfano hapo. Wakati niko chuo, hata wakati baba anazungumza kwa habari ya hili somo, ilinijia nikasema okay, kwa kile kilikuwa ni kibali. Wakati nasoma chuo nilikuwa vice president. Lakini nikiwaambia ukweli kabisa, sikuwa na character za kuwa vice president. Kabisa kabisa. Yaani unajua viongozi wanavyoongeaga na misamiati yao ile, si mnajua viongozi wanavyoongea. Mimi sikuwa na hizo sifa za kuongea ni ile misamiati, yani misamiati. Mnajua watu ambao mmesoma chuo kwenye zile kampeni, mtu anapangilia maneno, anapangilia maneno, anapangilia maneno. Sasa mimi sikuwa na hayo maneno kabisa. Hiyo sifa labda mtumishi Beatrice ndio ingemfaa. Si kweli? Zinaona anavyopangilia maneno, yanatoka tu. Mimi sikuwa na hiyo sifa kabisa. Na hata hivyo nilikuwa sitaki hata uongozi. Yaani sijui hata hicho cheo mimi kilinijiaje. Yaani kilinifuata. Labda saa hizi ndio wakati natafakari nikasema okay, kwa kibali kilitangulia mbele yangu kwa sababu sikutaka ile nafasi. Watu walinifuata tu. Unajua unaweza kuwa vice president. Vice president. Hapana. Nikakataa kabisa. Wakaendelea kuja na wengine na wengine. Chukua form, chukua form, chukua form, chukua form. Mwisho akasema anyway, ngoja nichukue form. Nikachukua form. Nikajaza, nikagombea. Siku mnaenda pale mnajinadi, mko sasa wagombea wengi wengi wanatangulia wanatangulia, wanapita. Mimi nimefika, yani napanda ngazi, yani watu wameshasimama. Sijaongea wala sina cha kuongea. Nimesimama, yani kila neno naongea. Si my name is Kole Karen Makuga. Sio nini. Mwisho wa siku yani kelele kama vile ndo ziliamua huyo huyo vice president. Hey, mimi hakuna point niliyotoa yoyote. Sikuwa sasa nijitambulisha tu, nimesoma hapa, nimesoma hapa, basi naombeni kura zenu. Lakini ukumbi mzima umesimama, umenipigia na nikapigiwa kura, nikashinda. Nimegundua that was favor. Na Mungu anapoachilia favor anaachilia kwa ajili ya kusudi lake. Sasa kitu kingine, si nimekuwa vice president. Kwa hiyo mnaenda mnakutana, kulikuwa na vikao vya maraisi na makamu maraisi wa vyuo mbalimbali Tanzania. Mnaenda mnakutana. Mimi kusema kweli nilikuwa sio muongeaji wala siongeagi. Nasikiliza, nasikiliza, nasikiliza pointi, siongei. Lakini huwezi amini, kuna siku moja kulikuwa na uchaguzi. Kumbuka hapo ni Tanzania nzima wamekutana wote. Anatakiwa mdada wa kwenda kuwakilisha kwenye bodi fulani. Hiyo bodi sitaki kuwatajia, lakini ni bodi kubwa sana Tanzania. Unazungumza board of directors. Kwa wale ambao mnaelewa, board of directors kubwa sana Tanzania ya serikali. Sasa anatakiwa mwakilishi wa vyuo vya serikali, mdada. Mimi niko tu nimekaa zangu nyuma. Kuna wadada wanaongea bwana, kuna wadada wa University of Dar es Salaam, yani wao ndo, si unajua University of Dar es Salaam mtumishana, unajua umesoma huko. Wanaongea na mistari na mistari. He, nimeshangaa eti mimi napointiwa. Huyo hapo dada. Nipigiwe kura. Nimepigiwa kura eti nikashinda. Nimeshinda, sasa naenda kuwakilisha vyuo vyote vya serikali kwenye ile bodi ambayo ni bodi kubwa sana. Na ukienda kule unalipwa. Kumbuka mimi nasoma, niko chuo, unalipwa zile mapadie makubwa makubwa. Kwa sasa hizi unaelewa, aha, Mungu alikuwa anataka nipate zile hela. Kwa sababu mwanachuo, sio kwamba eti ni mkopo nini, ni mwanachuo, alafu ukienda pale unapata zile hela kubwa kwa sababu ni board member. Kila kikao ukienda unapewa mahela makubwa makubwa, yani mpaka akaunti ikajaa hivi. Alafu ni mwanachuo. Leo ndo unatambua kwamba okay, That was favor. Mungu alikuwa anataka kunikeep. Umeelewa? Umeelewa kitu? Hiyo ni nguvu ya favor. Nguvu ya kibali. Kibali kinakufanya upenye sehemu ambayo hata ambayo hustahili. Mimi sikustahili kusema kweli, lakini nilipenya. Na cheti nikapewa, alikuwa vice president. Ambacho labda ningekuwa sio mtumishi wa Mungu ningeweza hata kukitumia labda wakati nagombea. Nisingegombea. Umepata kitu? Power of favor, ambayo kila mtu anahitaji hii nguvu kwenye nafasi yake Mungu aliyomweka. Amen. Na nilitembea na hiyo favor mpaka kazini. Sema tu kazini tofauti ni kwamba nilikuwa mchapakazi. Kwa hata favor wakati nakuja kule sio kama huku, yani nilikuwa tu naona nabebwa bebwa tu, yani sijaongea chochote watu wanafurahi, sijafanya hivyo watu wanakuamini. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa ati najiona kwamba nimefanya kazi mimi nastahili, watu wanagoma niende nikawatetee, wala hata nilikuwa siko huko. Lakini kazini nilitembea na ile favor mpaka Mungu akawa ananipandisha hatua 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 mpaka nikafika sehemu nimekuwa shareholder wa kampuni. Lakini nilikuwa natembea na favor. Sasa pointi nyingine ambayo nataka uipate, favor. Favor, kwanza andika kichwa cha habari. Kwanza kwenye mazingira andika huu mstari utaenda kuusoma, Nehemia 2:4 na 4 mpaka 9. Kwenye mazingira kuna mazingira ambayo huwezi kupita, lakini kibali kinakupitisha. Ukisoma habari za Nehemia 2 utaona Nehemia vile ambavyo alikuwa anataka kwenda kujenga ukuta kule Yerusalemu uliobomolewa, akaenda kwa mfalme. Yeremia na yeye alikuwa mtumwa kama Daniel, na yeye alikuwa mtumwa, yuko Babeli, na anasikia ukuta wa kule kwao alikotoka, yani mfano kama huko we ni Mtanzania alafu ukajikuta ni mtumwa Kenya, kwa hiyo unaishi utumwani, alafu unauliza, unaambiwa kule Tanzania mwana kulikuwa na ukuta fulani, mambo fulani hayaendi, kuna vitu vimeharibika, watu wa kule wanaishi kwa shida, lakini kwa sababu uko utumwani, ndani mwako unasikia huzuni, unasema ngoja nirudi Tanzania nikafanye kitu juu ya vitu vilivyoharibika. Sasa kule Nehemia yeye alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme, kwa hiyo anasimama mbele ya mfalme. Ila sasa hiyo wakati hapa nazungumzia kibali. Kibali kwenye mazingira, kibali kinakupa kupita kwenye mazingira ambayo hata hukustahili, kinakupitisha tu. Mfano kama huu ambao mimi nimewatolea. Kwa hiyo alivyoenda kwa mfalme, mfalme anamwambia Nehemia, mbona una huzuni, una shida gani? Imagine mfanyakazi wake. Nehemia akaanza kujielezea, watu wa nyumbani kwetu, nimepewa taarifa kule nyumbani kwetu mambo ni mabaya, nataka niende. Mfalme akamwambia, tusomee haraka haraka Nehemia 2:4, anzia mstari wa 4 mpaka atakapokuambia uishie.
Tasoma. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba?
Hicho ni kibali, hicho ni kibali kwanza.
Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu,
Anasema mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, Nipate kujenga.
nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka.
Akapata kibali mbele ya mfalme, akapata kibali na akapelekwa. Akapelekwa. Amen. Yesu asifiwe sana. Alipelekwa. Kuna testimony nataka niitoe lakini ndo naangalia namna. Ehe, muendelee.
Nami nikampa muda. Mstari wa 7. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda.
Ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Yaani kuna mazingira ambayo anaona kabisa hapa kutakuwa na ugumu. Sasa anamwambia mfalme, niandikie nyaraka itakayoniwezesha nikifika pale nionyeshe tu nyaraka nipite kwenye mazingira ambayo anaona ni magumu kabisa. Endelea.
Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza msitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
Naye mfalme akanipa Kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Kibali kwanza kimeweza kutoka kwa Mungu. Ule mkono wa Mungu uliokuwa juu yake hapa anauzungumzia ni kibali. Kwa kibali cha Mungu kilivyokuwa juu ya Nehemia, mfalme hakukataa ombi lake lolote lile, alimpa hiyo nyaraka, aliweza kupata hiyo miti ya kwenda kujenga kule kwao, na akapita kwenye huko kando ya ng'ambo, akapita kwa wale mawaliwali bila shida yoyote. Kwa nini? Mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye, naye akaenenda na kibali. Amen. Yesu asifiwe sana. Yes, lakini kibali kinafungua milango ambayo imefungwa. Yaani kuna milango ambayo kibali tu ndio kinaweza kufungua. Kibali tu. Yaani ni sehemu ambayo ni ngumu kweli kweli. Lakini kibali kikitangulia, huo mlango unafunguka. Kwenye mazingira magumu sana. Wewe unaweza ukasafiri ukasafiri unasafiri kwenda nje ya nchi, ukajikuta unaenda unasafiri hauna hata visa na unapita. Kuna kibali fulani kimetangulia kikafungua huo mlango. Au unashangaa unaenda kuomba visa sio United States of America. Kule unashangaa watu kila anayeenda kwa anakataliwa, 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 anakataliwa. Lakini unaenda wewe unashangaa unapewa visa. Kibali kimetangulia mbele. Kwa kibali kina kazi kubwa sana sana kwenye maisha yako. You need this, you need favor. Ili uweze kufanya kazi ya Mungu lazima uwe na kibali, mwana wa Mungu. Kama familia yako ndo Mungu ameachilia wewe usimame kwa ajili ya familia yako, unahitaji kuwa na kibali kwa familia yako ili ukiwaambia mambo wakusikilize. Ili ukizungumza wakuone kama huyu amezungumza na amezungumza kama Mungu kwa mamlaka. Kwa kibali kitakupa kufungua milango ambayo imefungwa. Yaani kibali tu ndio kinaweza kufungua kama promotion au biashara au kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo kibali ni kitu cha ajabu sana. Mungu anasema kibali ni kitu cha ajabu sana ambacho watu mnatakiwa mtambue. Kinafanya mambo ambayo wala huyategemei. Vitu ambavyo wala huvitegemei. Kitakupitisha sehemu ambayo wala huitegemei, wala hukustahili kwanza. Lakini kibali kimetangulia. Amen. Na ili uweze kupata kibali lazima ushuke mbele za Bwana. Submit. Submit kwa Bwana. Ili uweze kupata kibali lazima ushuke mbele za Bwana na umfanye yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimekwambia kibali huwa kinaendana na kusudi. Mungu anaachilia kibali kwako sio just for pleasure. Kuna kusudi ya kukupa hicho kibali. Kwa nini amekupitisha, amekupa hicho kibali? Kuna jambo lake hapo analitaka. Kwa hata mimi alikonipitisha kokote, alijua kabisa kuna jambo analitaka kutoka kwangu. Kwa ananiweka kwenye hizo nafasi kwa sababu fulani. Amen. Mtumishi hapa alishia kunisimulia kuna wakati anasoma yuko Olevo. Anasema hii story akisimuliaga mwenyewe ndio anaisimuliaga vizuri. Anasema alikuwa na marafiki ambao, mtumishi simulia basi. Mpigieni makofi mtumishi Beatrice. Ongeza makofi kwake. Ngoja simulie, utapata pointi nzuri sana hapa. Simulia mtumishi vile unavyosimulia. Kuna wale marafiki ambao yani unaona kabisa hawa, mbona kama hawaendani na mimi hawa, lakini ndio wanakung'ang'ania.
Kibali. Mambo mazuri. Haleluya. Yes, wakati nasoma nafikiri kuanzia olevo nani primary. Nilikuwa nakutana na marafiki ambao hatuendani, yani mimi na wao hatuendani kabisa kabisa, yani character, namna maisha tunayoishi ni tofauti. Lakini wanatokea kunipenda. Yaani unajua kupendwa kiasi kwamba mpaka unasema huyu vipi? Yaani ametumwa au yaani ana marafiki zake wengine mpaka wale marafiki zake wengine, hivi unampendaga nini huyo? Ma yuko yani tu maisha yake ya kawaida, alafu haendani na wewe na nini. Lakini ni mtu ambaye tulikuwa tumeshazoeana primary, hiyo nazungumzia. Tumezoeana yani kwao kwetu, kwao kwetu, yani chakula chake cha kwetu, yani lazima ale, akifika kwetu lazima atakula, mimi nikienda kwao, yani tukakaa kama ndugu. Lakini ni watu ambao tulikuwa Hatuna kabisa mazoea, yani hatuna kabisa, hatuendani.
Hamuendani tuseme.
Na baada ya kuwa karibu naye, yani kuna tu vitu nilikuwa napata. Yani kwa mfano nilipofika O level nafikiri, amini sijui ni chuo, sijui ni wapi, nilikuwa sina simu nzuri, akaniletea simu. Yani maisha yanakuwa simple, nguo saa nyingine za kwangu hazieleweki, za kwake zinaeleweka, ananipa nguo. Yani maisha yanakuwa simple namna hiyo, unapendeza, unajikuta tu unapendeza, yani ukutegemea kupendeza kwa kiwango kile, lakini unategemea, yani unashangaa vitu vinaenda. Na anakupenda kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Nilipofika O level, yani huyu sasa ndio ilikuwa changamoto. Yani hii ndio ilinishangaza. Maana yule ndio alikuwa sijui mtoto sijui nani nani huko, sijui mbunge gani. Lakini yani tu, yani yule mpaka akaenda kusema mpaka kwa dadake wa shule. Binti leo hajaniongelesha. Yani leo hajaniongelesha. Mpaka sasa mimi nimeenda zangu, najua sasa nimetoka Geita, kwa hiyo kusoma sana, yani usiposoma nyumbani, yani watasemaje sasa Nimetumwa na kijiji, statement hizo.
Msongo. Umetumwa na kijiji.
Yani nilikuwa yani kama nimetumwa na kijiji. Na ninaenda napanda, yani gorofa lilikuwa halijaisha, kwa hiyo natafuta kachemba, yani nijifiche huko nisome zangu. Kwa hiyo sasa asiponiona, sijamuona leo, ameenda wapi? Yani ananing'ang'ania. Mpaka nasema huyu vipi? Mtumishi ndio alikuwa anamsimulia kwamba yani alikuwa anapendwa na headmistress, anaenda kula. Sasa mimi nikaa nakula vyakula, yani akienda kula kwa headmistress mimi na mimi napata
kibali.
Yani maisha yanakuwa simple. Na pale shuleni hairuhusiwi kuingia na chakula chochote. Yani chakula chochote, hata jojo hairuhusiwi. Lakini yeye alikuwa anakula. Sijui mimi mpaka nikaanza kujua it's some more, nilikuwa sizijui. Yani vyakula vizuri vizuri, mambo mazuri mazuri nikawa napata kutoka kwake. Maisha yakawa simple sana. Na tulivyoenda chuo, Mungu akanipa kibali pia mbele za watu wengine. Yani hivyo maisha yakawa simple mpaka nimekuja kukutana na huyu ndugu yangu.
Kibali pia.
Yani kibali kinatembea.
Amen. Sasa okay, hapo ngoja mimi niongezee kitu. Mungu nimekwambia anafanya kila kitu kwa kusudi lake. Hapa juzi juzi tu mwaka huu Mungu alikuja akamletea marafiki wote anaowasimulia hapo wote, kuanzia yule wa shule ya msingi mpaka wa sekondari, alafu akasema unafikiri kwa nini nilikukutanisha na hawa watu? Kwa sababu saa hizi maisha yao ukiangalia hayamtukuzi Mungu. Anawaambia hilo ni jukumu lako kuwaleta kwangu. Kuna mtu ameelewa? Kwa aliachilia kibali, alikuwa anakula ndio it's a more sio nini, ndio anaenjoy maisha. Lakini Mungu alikuwa na jambo lake. Aliona kabisa maisha ya huyu mtu kule mbele anakoenda, anakoishia ni wapi. Alijua kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ngoja nimkutanishe naye ili iwe rahisi baadaye kule. Imagine, you can imagine miaka mingapi baadaye Mungu anakuja kumpa kazi, anasema hawa watu wakipotea damu yao naikuta mikononi mwako. Kaambiwa. Na mimi huwaga namkumbushaga hivyo, unakumbuka, unakumbuka, unakumbuka. You see, kwa Mungu aliachilia hicho kibali makusudi kabisa kwa sababu yake. Kwa ndivyo mambo yanavyoenda. Kibali hakiji hivi hivi. Kuna makusudi ambayo Mungu anayaangalia, na hiyo ndo main point. Amen. Njia nne za kupata kibali. Ngoja tumalizie alafu tuingie kwenda kuomba. Anasema hii ndio point nilikuwa nataka kuiongelea hapo katikati pale mpaka nikaruka. Usitumie vibaya fursa. Maana yake nini? Kama Mungu amekupa kazi, fanya kazi. Wakristo wengi sana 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 mnakosa kibali kwa sababu ya uvivu. Mungu amekupa ofisi nzuri kabisa, amekupa kazi huko unakofanya kazi, iwe ni benki, iwe si ni wapi. Lakini ukienda kule kazi yako ni kupiga zogo tu. You don't work, you don't perform. Haufanyi kazi, hauzalishi. Huwa tunapenda kuambia watu simu umeifanya kipaumbele. Mko hapa mmeajiriwa, wangapi wameajiriwa hapa? Nyosha tu mkono wako vizuri. Wafanya biashara ambao hawana ajira wala biashara. Amina. Sasa Mungu amekupa biashara, Mungu amekupa kazi, lakini you don't perform. Wewe ukifika pale kazi yako ni kupiga zogo, Kazi yako ni kuangalia tu simu, Instagram, wapi, mpaka muda unaishi. Wengine mnapoteza tu muda kwenye hayo maofisi. Mnasubiri wakati wa kunywa chai, wakati wa kuwa lunch, nyinyi ndio wakati wenu. Kibali hakiwezi kwenda na wewe, kwa sababu sehemu ambayo Mungu ametaka uwepo, you don't perform. Lakini fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii na kila kitu kitakuja, yani kibali kitatangulia na wewe mbele yako. Utashangaa tu unaitwa sehemu ambazo hata hukustahili kuitwa, unapandishwa kwa namna ya tofauti sana, kwa sababu unafanya kazi, na hiyo kazi unayofanya ibebe kama ya kwako. Vaa hiyo kazi. Sense of ownership. Have a sense of ownership. Wale ambao mmeajiriwa, nendeni mkafanye hizo kazi kama za kwenu. Yaani wewe hiyo kazi ingekuwa ya kwako, ungefanya hivyo unavyofanya? Au kazi ingekuwa ya kwako alafu umemwajiri mtu, huyo mtu angefanya kama unavyofanya, ungefurahi? Kwa hiyo own, ivaa ile kazi alafu fanya kwa bidii, utaona kibali cha Bwana kinaenda na wewe. Unafanya biashara hivyo hivyo, sio unapanda level unaanza kudharau watu, unaanza kuona hao wateja wanaokuja kwanza unaanza kuwakagua, huyu mteja amekuja na gari au kaja kwa basikeli au kaja kwa miguu. Kama Mungu amekupa hiyo biashara, kila mteja anayekuja pale muhudumie kwa namna ile ile. Amen. Umepata tenda, fanya vizuri hiyo tenda. Lakini Wakristo ndio wale watu wa kuvurunda vurunda, yani wanataka kila kitu cheap cheap, wavivu, hawataki kufanya kazi. Umepewa tenda vizuri kabisa, unataka utengeneze faida kubwa, utaenda kununua vitu vya bei ya chini, quality ya chini, mwisho wa siku unapoteza uaminifu, mtu akuamini tena. Kama mtu akuamini tena, what about God? Kwa sababu Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi na haukuitendea vyema. Luka 16:10-12.
Tasoma mstari wa 10.
10, 11 na 12. Yes.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana,
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Hii ni formula tu kwamba Mungu amekupa hicho kitu, ukiwa mwaminifu Mungu anaamini kwamba hata akikupa kikubwa utakuwa mwaminifu. Lakini kuna watu mko pale pale mnalalamika tu, mimi mwaka wa 10 sijapandishwa cheo, lakini you don't perform. Kazini tukikuangalia ni zero. Kwenye huduma you don't perform. Unabaki pale pale, kwa sababu neno lake liko wazi kabisa. Ukiwa mwaminifu katika jambo dogo, Mungu ataamini kwamba anakikupa kubwa, utakuwa mwaminifu. Lakini anakuaminije kwa kubwa wakati dogo limekushinda? Hauko mwaminifu. Endelea mstari wa 11.
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Umesikia? Kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine,
Kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine,
ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Umesikia hilo neno? Kwa hiyo kuwa mwaminifu kazini unakofanya kazi. Umeajiriwa si kwenye duka la mtu, fanya kama la kwako. Watu huwa mnaangalia namna ya kuibaiba vitu, namna ya kupatapata visenti senti vya ziada. Fanya kile kitu kama cha kwako, ndipo Mungu atakapokuamini na kibali kitakuwa pamoja na wewe. Kwa usitumie vibaya fursa. Lakini jambo lingine, njia ya kupata kibali tunazungumza, kuwa na shauku. Kuwa na shauku. Shauku ni maana unatamani, ndani mwako unakuwa unatamani upate kibali. Yaani ndani mwako lazima uwe na tamaa, uwe utamani, uwe na shauku ya kupata kibali. Kwa sababu tumeshaelewa hapa kibali kinachofanya. Kwa hiyo ndani mwako unatamani Mungu anipe kibali, Mungu anatamani unipe kibali. Mithali 16:1.
Tasoma. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo tunayozungumza hapo sasa ndio ile shauku ndani ya moyo wako. Umesikia hapa saizi wangapi wana shauku ya kupata kibali? Hiyo shauku sasa ndio hatua ya kwanza unahitaji kuwa nayo.
Ndani mwako ukiwa na shauku au desire itakufanya utafute zaidi, kwa inatakiwa nifanyeje? Yaani ndani mwako lazima utakuwa unataka kujua nifanyeje ili nipate hichi kibali, kwa sababu tayari una shauku ndani mwako. Sasa hichi kitu kinahitajika, unahitaji kuwa nacho. Kama hauna, anza kukitafuta hapa sasa hizi, kwa sababu tutaenda kuingia kuomba hapa kwa ajili ya maombi ya kibali. Kuhakikisha una shauku. Jambo la pili, maombi. Jambo la tatu, sorry, maombi. Baada ya kuwa na shauku lazima uombe. Kuwa na shauku peke yake haitoshi. Kuwa na shauku bila maombi haitoshi. Kwa lazima uwe na maombi. Simama uombe mpaka uone matokeo. Omba kwa ajili ya kibali, Mungu akupe kibali. Akupe kibali mbele ya watu, akupe kibali kwenye kazi, akupe kibali mbele ya watu wote aliowakusudia kwenye maisha yako, akupe kibali. Akupe kibali mbele ya wakuu wako, akupe kibali mbele ya mabosi zako, au watu wote ambao Mungu amekusudia kwako, familia yako, ukoo wako, akupe kibali. Yes, hicho ndilo ni jambo la kuliombea. Tusomee Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10.
Biblia inasema,
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10.
tasoma. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema,
akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli
lau kwamba ungenibarikia kweli kweli
na kunizidishia hozi yangu,
na kunizidishia hozi yangu,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Kibali hapa sasa, mkono wa Bwana ungekuwa pamoja naye.
nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni wangu.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Mungu alimpa aliyoyaomba. Alikuwa na shauku. Hichi ni kibali alikuwa anaomba. Kwa sababu kama Mungu uwe pamoja nami, maana unaomba kibali mbele za Bwana. Na ukipata kibali mbele za Bwana, umepata kibali mbele za wanadamu. Kwa hiyo Yabesi, huyu Yabesi alikuwa ni mtu huyu. Anasema huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Kumlingana Mungu wa Israeli maana yake alienda mbele za Bwana kwa maombi, akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, kwamba Mungu nibarikie kweli kweli na kuzidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usio na huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kwa ukiwa na imani, kile unachokiomba mbele za Mungu anakupa. Amina. Lakini Marko 11:24 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mmeombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa ni mstari mwingine wa kusimamia huo. Jambo la mwisho, ukiwa na kibali haimaanishi kwamba usifanye kazi au usijishughulishe. Yaani usikae tu usubiri kibali kiendelee kufanya kazi. No, fanya kazi, jishughulishe, jifanyie tathmini, huku ukiamini kabisa hichi ninachokifanya Mungu yuko pamoja na mimi, kibali kiko pamoja na mimi, kwa hiyo ninaendelea mbele. Kwa hiyo usikae tu unasubiri kibali kifanye mambo. No, fanya, jishughulishe, fanya kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Mungu anakupa kibali ukakutane na partner wako au mwenzi wako, basi haukutani naye tu kwa kukaa nyumbani na kuomba. No, fanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Basi hapo pale sehemu ambayo Mungu anataka mkutane, wewe ukiwa pale na yeye akiwa pale, mtakutana na kibali kitazungumza. Amen. Ukiwa na kibali, you don't need to speak for yourself. Kibali kitaongea. Yaani wewe uko tu umeenda tu, lakini kule unashangaa mume anakuangalia. Wewe inawezekana hata hujui kama anakuangalia, lakini tayari kibali kimeshamwambia yule pale, yule pale. Ukinamsumbua yule pale, yule. Wewe uko tu unaendelea na shughuli zako. Lakini kama ndo mvivu unashangaa sasa, nimekuambia kule fanya kazi. Anaweza kaangalia akasema, huyu anafaa kuwa mke, lakini mbona kama mvivu mvivu? Mbona kama ana karakta za uvivu huyu? Kwa fanya kile ambacho unapaswa kufanya kwa wakati unaopaswa kufanya. Vuta hicho kibali. Tembea na kibali cha Bwana. Amen. Kwa kibali unakihitaji single, unahitaji kibali. Kibali kikupeleke kwenye njia, kwenye direction yako, ili uweze kukutana na mwenzi wako ambao Mungu amemwandaa kwa ajili yako.
Ili uweze kukutana na mwenzi wako ambao Mungu amemwandaa kwa ajili yako, na ukikutana naye akukubali.
Na ukikutana naye akukubali, asikukatae, asiondoke wala asikuache, kwa sababu umetembea na kibali cha Bwana. Amen. Kwa siku ya leo tutaenda kuomba kibali mbele za Mungu, Na kibali mbele za wanadamu. Tukisema wanadamu, wanadamu wote, hata yule ambaye amekusudiwa kwako, kwa wale ambao wameandikiwa kuoa na kuolewa. Si mnajua kuna wengine hamjaandikiwa kuoa au kuolewa. Kuna wengine mko mnavunja na kukatakata mshindwe kwa jina la Yesu. Amen. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa na wanajua kitu cha kuomba tukija hapa mbele?
Omba tukija hapa mbele. Unajua kitu cha kuomba.
Unajua kitu cha kuomba. Cha kwanza, omba kibali kwa Mungu kwanza. Omba kibali kwa Mungu kwanza, Mungu akupe kibali chake. Hichi kibali mbele za Mungu ndo kitakufungulia wewe sasa wanadamu wakupokee. Amen. Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu akubariki.
Pigie Bwana makofi ya kumtosha kabisa kwa neno jema na neno zuri. Haleluya. Wewe mwenyewe unajijua kama unacho au hauna, si ndio? Yaani baada ya neno hili umeshajijua kwamba mimi na changamoto, kibali sina au ninacho ila hakifanyi kazi, si ndio? Kwa hiyo tukija kuomba hapa, omba. Hakikisha unaomba kulingana na unavyoona wewe, kulingana na ambavyo neno limekufikia. Usitembee bila kibali. Yaani kuna watu sijui ni kibali, sijui ni kitu gani. Yaani kuna watu hawanaga kibali. Yaani unaweza kumwangalia machoni hapo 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 unakasirika. Yaani sio kukasirika, yaani unatamani akupishe. Out of my way. Sasa mtu wa Mungu, mtu wa hivyo, yani sasa najaribu kuwaza kwamba wewe ambaye unamuona huyo mtu kwamba get out of my way. Yaani sasa wewe ambaye unaonewa na wengine out of their way. Ikiwa ndio wewe au ndio feel. Kwa omba Mungu aachilie kibali, kwa sababu kuna watu mnapata nafasi ila kibali kinawatoa kwenye nafasi. Kukosa kibali kunawaondoa kwenye nafasi. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, omba kwa kumaanisha. Omba. Kuna wengine mnakaa miaka na miaka sehemu bila kupiga hatua kwa sababu ya kukosa kibali. Bila kusonga mbele kwa sababu ya kukosa kibali. Kibali ni kitu cha msingi sana. Mungu amekiestablish purposefully, yani makusudi kwa ajili ya kuhakikisha yale mapenzi yake yanatimia. Kwa hiyo usije ukaacha kukiombea kwenye maisha yako kila siku. Pray for it. Kiombee kila siku, kila siku. Unaweza ukajikuta unachukia watu, kumbe watu wanatembea na vibali vyao, wanaishi kwenye vibali vyao. Unawakasirikia, unawachukia, wanaendelea kupenya, wanaendelea kusonga mbele kwa sababu wana vibali. Ila wewe kwa sababu hujajijua kwamba pengine kibali changu kimeibiwa au nakosa kibali, nijiombee na mimi ili niweze kusonga mbele, unabaki unachukia wengine ambao wana vibali. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unaliombea hilo jambo. Nafanya kila siku. Kibali hakichagui mtu wala umri yoyote yule, yani kukosa kibali, kupata kibali ni kwa mtu yoyote. Unaweza ukawa na miaka 60, miaka 20, miaka 50, miaka 80 ukakosa kibali kabisa. Unafika mbele za watu na miaka 80 wanakuita mchawi. Unaombaga kabisa, unanena kwa lugha. Unaanza kuita mchawi huyu na macho yake anaanza kudefine haya macho mekundu, unaona mekundu, kumbe ni maombi. Unakaa muda mwingi huko kwenye maombi, upate muda wa kulala kwa sababu ya macho mekundu, unajikuta watu wanaanza kuita mchawi. Wewe na wazazi wenu wanaitwa wachawi lakini sio wachawi. Haleluya. Ni kukosa kibali. Kukosa kibali. Unaweza kuwa mdogo tu lakini wanaanza yule. Hamna. Kanawezekana kabisa ni kashirikina aka, lakini sio mshirikina. Ila umekosa kibali. Kuna watu sura tu. Yaani sura, yaani ombeni jamani. Ombeni hapa tukija kuomba. Ombeni. Yaani unaweza ukavaa kabisa na wigi na nini na yaani ukajiwekea, uweka kama Rihanna lakini ngo kati. Yaani ukipita mbele za watu wanasema wewe mimi pite huku. Haleluya. Na maombi ya kibali ni ya msingi sana. Ni ya msingi sana. Mingine sio tu kwamba umeweka nywele. Wewe umenyoa lakini ueleweki. Yaani unashindwa kuelewa huyu ni kichaa, akili ziko vizuri au ni nini? Haleluya. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tukija kuomba hapa, wewe ndio unajijua. Kama mnafanya kazi maofisini mnajijua. Kama ni kanisani, kama ni kwenye huduma mnafahamu. Kama ni wapi mnafahamu. Wengine mnakutana na wakaka mpaka wanatema mate.
Sasa kama wewe ukikutana na kaka mpaka anatema mate, ndoa sijui itakuwa ni mwaka gani? Sababu yani wewe yani ni kibali kisha yani sio tu kukosa, yani kimeshindikana, yani mpaka mkaka na kutembea mate aniomba ukija pale haya kwa papa. Haleluya. Omba, omba. Na wakaka hivyo hivyo. Na wakaka yani hamnaga vibali. Mnatembea barabarani mpaka wenyewe mnakuja wenyewe, watumishi mimi sijui na shida gani. Mdada ni mrembo nimempenda, lakini hana goma. Anapata mwanaume mwingine. Kwa wakaka mlioko hapa, ombeni kibali kwa sababu wadada ni wengi. Lakini inakuwaje sasa unakosa mdada? Inakuwaje wadada wanakukataa? Haleluya. Omba, omba. Ukiomba kibali, kibali kinakupeleka kwenye njia. Tunapoomba kibali kwa ajili ya Mungu, kwa njia ya Mungu, kinakupeleka kwenye right direction. Kinakupeleka kwenye njia yako sahihi. Umesikia? Mimi hapa mtumishi nipata kibali mbele za Bwana. Kajikuta tu niko pacha. Niko naye. Umesikia? Alikuwa vice president. So I'm walking with vice president in the name of the Spirit. Kwenye ulimwengu wa roho huyu ni vice president pengine. Haleluya. Kwa natembea na mtu mkubwa sana. Na Mungu alijua. Nafikiri mimi kuna sehemu tunapita maneno yananishaga, yani usinione naongea hapa. Yaani kama kwenye hii ajali ya juzi mapolisi walikuwa wamesha kwa mimi nikaa niko tu. Tumishe naambia. Kwa hiyo tunaingia huko. Njooni. Njooni, njooni hapa tuongee na nini? Fanyeni hivi, mimi niko tu. Kwa saa nyingine Mungu anaachilia kibali, unatembea na mtu ambaye saa nyingine inakuwa ni msaada. Umesikia? Kwa omba Mungu akupe kibali ili uweze kuwa na watu sahihi. Ukutane nao. Mimi watu nimepata kibali kwa mtumishi kwenye huduma wakati tunaanza. Watu walikasirika, ndio kibali hicho. Yaani nini? Nakataka kuka nafasi. Nakataka. Lakini sio kwa kwenu, kalikuwa kwa kwangu. Kibali cha Bwana. Haleluya. Wewe una cha kwako, kiombee, ukipata, ukikipata utafurahi sana. Utasikia raha sana. Lakini ukiforce sehemu ambayo sio, omba kibali sehemu ya husika, yani sehemu husika ya kwako, utaenjoy. Kweli. Mimi maneno hapo mnione, lakini sehemu nyingine yani mtumishi ndo ana cover. Sasa isingekuwa hivi unafikiri maisha yangeendaje? Haleluya. Yes. Kwa hiyo ni jambo unalotakiwa kulisimamia na kuliombea. Shika sadaka yako.
Usijizuie. Yes, endelea. Endelea. Endelea, usijizuie. Kuna watu wanazama. Kuna watu wanazama. Kuna watu wanazama. Endelea. Endelea. Usijizuie. Unasikia piga kelele wapi? Jiachie mwenyewe.
Yes. Jiachie. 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 Yes. Uwepo wa Mungu ni mkubwa mahali hapa. Nguvu ya Mungu ipo mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa kutuhudumia. Usimzuie, usimzuie, usimzuie. Usimlimit. Usimlimit. Yes.
Umejiachia.
Yes. Unasikia kupiga kelele, piga hiyo kelele. Usimzuie huyo Roho Bwana. Hakuzuie, usizuie. Tembelea. Nusu tayari. Tayari anatembea. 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 Wewe mruhusu tu. Mruhusu tu. Mruhusu tu. Mruhusu tu. Anatembelea watu. Anatembelea watu. Anatembelea watu. Ruhusu huo moyo wako. Mruhusu. Mruhusu Bwana aingie. Mruhusu Bwana apenye. Mruhusu Bwana apenye. Yes. Karabashata. Rekatapaya. Yataparagata. Endelea kumimina moyo wako. Endelea kujiachia. Anatembea. Mruhusu tu. Mruhusu tu. Mruhusu tu. Mruhusu. Mruhusu. Kwa Kuna watu wanajua kutembea mbele za Bwana. Kuna watu wanajua kunyenyekea mbele za mlango huo ulioingia kwenye maisha yangu na kunifanya nionekana mtu wa ajabu, ulioingia kwa kujua au kutokujua, tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Baba, Baba, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Hayo maneno yaliyotamkwa kwamba utakubalika, kwamba utakataliwa, tunalipa damu ya Yesu. Waliotamka juu yako kutoka kwenye koo, kutoka sehemu yoyote, damu ya Yesu ipite kwenye maneno yote yaliyotamkwa juu yako ya kwamba utakubaliwa. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo maneno, ardhi yote iliyoandika juu ya mabaya kuhusiana na wewe, damu ya Yesu na ipite, damu ya Yesu na ipite, damu ya Yesu na ipite. Lakasata paragadaya rekasata paradaya, katika jina la Yesu tunalipa damu ya Yesu kwenye kila shtaka, kila maneno yaliyoandikwa kwenye ardhi, yaliyoandikwa kwenye anga, yaliyoandikwa hewani, maneno yote yanayozunguka yakiwashtaki maisha yao, yakiwashtaki ndoa zao, mahusiano yao, kazi zao, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, futa, futa, futa kwenye ardhi, futa kwenye anga, futa kwenye umea, kwenye hali ya hewa, futa. Yesu, endelea, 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 endelea. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Kila neno lililopaa likikufuatilia, likikushtaki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Tunafuta, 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 tunafuta kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, hayo maneno, hayo maneno tunayafuta kwenye ardhi, kwenye ardhi, futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Tunafuta, tunafuta na waganga na wachawi ya kwamba hautatoboa, tunafuta. Kuna wengine mnatembea na vinyesi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wengine mnatembea na mavazi ya majoka. Roho ya kinyesi uliovalishwa, maliza, vua, kata, piga, vua, piga, piga, piga kila roho, piga, piga, piga kila roho waliokutupia uweze kukataliwa. Akataya, akatapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunamaliza, tunamaliza zote zilizoshikilia maisha yao. Rakapapa, zakatapaya, rakatapaya, rakapaya, rakatapaya, rekapaya, shataparata, raka, maliza, maliza, rakapataya, rekotapa, zakataya, ameisha, chekelea mbali, kata kata, wachawi wote wanaohusika na roho ya kukataliwa, waliokutupia pepo la kukataliwa, roho ya kukataliwa, cheka hao wachawi. Sijaona watu, ninaona watu wenye huruma na shetani hapa, ninaona watu wenye huruma na ibilisi. Watu wa Mungu bado, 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 bado. Karabashakataya rekataparakataya. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti nisaidie, kwa sababu hii microphone haina nguvu. Kwa ninatamani nione na nyie mna nguvu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchawi yoyote, wachawi wowote walionirushia pepo la kukataliwa kwenye maisha yangu, siku ya leo ninatangaza kwenye madhabahu yako, popote walipo, kusini, kaskazini, magharibi, Mashariki, popote waliko, walikokaa, walikosimama, natangaza kufa na wafe, kufa na wafe, napiga, pasua, na pasua, nakata, nakata kichwa chao, vichwa vyao, nafyeka, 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 kiuno, miguu, piga, napiga, namaliza, kufa na wafe, na wafe, na wafe. Yangu, maisha yangu, mganga yoyote anayeonekana mbele yangu, maisha yangu, alogae yoyote anayeonekana mbele yangu, maisha yangu, kufa na afe, kufa na afe. Pasua, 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 pasua kichwa chake, pasua, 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 utumbo, miguu, kata, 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 kata kila aliyeshikilia maisha yangu, kibali changu, siku ya leo namaliza, namaliza, kata, kata kila aliyeshikilia maisha yangu, kibali changu, siku ya leo namaliza, namaliza, popote alipo, piga, piga, piga kibali changu popote kili kanyaga, tunakanyaga kila aliyeshikilia kibali changu, amevaa sura ya mdudu, na kanyaga kama pataya, kanyaga kama jeshi, kanyaga kama mwanajeshi, maliza. Wao wakija wanakuvuruga, wao wakija wanamaliza, na wewe zinga zapaya matoshata rekatapaya kwa jina la Yesu, kayatapaya lakataya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sehemu ya joka, mavazi ya joka tunayavua, mavazi ya kichawi, mavazi ya kipepo tunayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miili yao moto na upite, moto na uwake, moto na uwake, moto na uwake kwenye hiyo miili tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, washa moto, washa moto, washa moto, kila kilichovalishwa kinyume na Bwana, washa moto, washa moto, tunawasha moto, tunawasha moto kwenye miili yao, kwenye miili yao, kila vazi lililovikwa, walilovikwa kinyume na Bwana, moto na uwake, moto na uwake, moto na uwake, moto na uwake, huo moto, huo moto, fire, fire, washa huo moto, washa huo moto kwenye miguu tunawasha moto, kwenye mikono tunawasha moto, kwenye macho moto, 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 kwenye vinywa moto, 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 mwili wote, mwili wote, mwili wote, mwili wote, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, na
Bwana anasema anaenda kukuinua kutoka hapo ulipo. Anaenda kukuinua. Anasema anaenda kufanya jambo jipya. Anasema anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Zanda baradusi ikaradusi manda barush karagadaba siketi karagades ikarabasa. Bwana anasema tukupe 100,000, na hii 100,000 ni chanzo cha wewe kuinuliwa kwako. Karados periskata ikakakakasa. Haleluya, haleluya. Shakatatara zinda barados ikaragados.